Habari, naitwa Ibrahim kutoka Tanzania. Mimi ni mwanachama wa kampuni ya Kimarekani inayoitwa LiveGood. LiveGood ilianzishwa tarehe 13 Disemba 2022 na ina bidhaa zaidi ya 31 zilizoko sokoni. Mpaka sasa LiveGood ina wanachama 1,700,000 dunia nzima. LiveGood ilianzishwa ili kuondoa changamoto zilizoko kwenye makampuni mengi ya AffiliateMarketing zinazowafanya wanachama wengi wasiweze kukaa kwenye hizo kampuni zaidi ya miezi 3. Changamoto hizo ni kukusanya points kila mwezi, na ili ukusanye points ni lazima uuze bidhaa zao. Najua swali ulilonalo sasa ni kwa namna gani LiveGood imeweza kuondoa changamoto hizo. Jibu la swali hilo limetatuliwa na aina ya muunganiko wa system mbili ambazo LiveGood imezitumia. Moja, imetumia affiliate marketing model inayofanya kazi sambamba na subscription model. Model hii ya subscription inatumiwa na makampuni mengi makubwa kwa sasa duniani. Baadhi ya makampuni hayo ni Amazon, Netflix, Spotify, Apple Music, DStv na hata Azam Decoder inatumia aina hii ya model. Model hii huwa inafanya kampuni iwe na thamani mara 8 zaidi ikilinganishwa na model nyingine. Kwa nini iko hivi? Kwa sababu inawavutia wateja waendelee kuwa wateja wa hiyo kampuni kila mwezi. Kwa kuunganisha hizi model mbili imefanya LiveGood iwe ya kipekee, iwe rahisi kujiunga na rahisi kwa mwanachama kuendelea kuwa mwanachama hai. LiveGood ina uthamani wa kipekee kwenye vitu vifuatavyo. Ndio wanachama pekee wa kulipia ambao unawalipa wanachama wake. Sidhani kama kuna taasisi nyingine duniani, kampuni nyingine duniani ambayo inakulipa kwa wewe kuwa mwanachama wake. Netflix au DStv au Spotify haitakaa ije kukulipa wewe kuwa mwanachama wake hai. LiveGood ndiyo subscription pekee duniani inayowalipa members wake na wale members wote uliowatambulisha kwenye kampuni. Mbili, LiveGood ina bidhaa zenye ubora wa hali ya juu ambao haujaweka faida kubwa, hivyo huuzwa kwa bei nafuu ukilinganisha na kampuni nyingine. Tatu, kwenye kampuni yetu ya LiveGood sio lazima kununua wala kuuza bidhaa zetu. Narudia, kwenye kampuni ya LiveGood sio lazima kununua wala kuuza bidhaa za LiveGood. Uanachama uliopo kwenye LiveGood na namna ambavyo Hizi modo zake zimetengenezwa zinafanya mwanachama achague kama anataka kufanya hivyo ama la. Nne, kwenye kampuni yetu hatuna njia ile ya kukusanya points. Sisi hatufanyi hivyo. Cumulative points sisi hatuna, ambazo ndo zitaamua wewe upande cheo ama ulipwe commission. Kwetu sisi hatuna hicho kitu. Wanachama wa LiveGood wanaweza kufaidika na malipo ya LiveGood ya aina 7. Kwenye LiveGood kuna malipo ya aina 7. 1, weekly fast start commission. 2, matrix commissions. 3, matching bonuses. 4, retail commissions. 5, customer acquisition bonuses. 6, influencer bonuses. 7, diamond and crown diamond bonus pool. Malipo ya kwanza mpaka ya tatu niliyoyataja yanatokana na ile subscription ya wanachama tunayolipia kila mwezi, kwa sababu kila mwezi mwanachama wa LiveGood anatakiwa alipie dola 9.95. Kutokana na hayo malipo ya wanachama, yani ya subscription tunayolipia, ndiyo commission ya kwanza mpaka ya tatu inapotoka. Malipo ya 4 mpaka ya 7 yanatokana na mauzo ya bidhaa za LiveGood. Kwa hiyo ukiangalia hapa, waanzilishi wamekuwa tu very smart kwa kuitengeneza modo zao ziweze kumruhusu memba mpya wa LiveGood aingie kwenye kampuni ya LiveGood, aanze kutengeneza commission na profit anazolipwa na LiveGood bila kuuza bidhaa zozote, kwa sababu ya commission ya kwanza mpaka ya tatu. Then baada ya hapo ndiyo ajikite kwenye kuuza product ili aweze kuaccess commission ya 4 mpaka ya 7. Hii ndiyo namna LiveGood inavyofanya kazi. Kwa maelezo zaidi njoo inbox, subscribe kwenye social media kwenye YouTube channel yangu, ni follow kwenye social media zangu, uta search tu Ibrahim Mnzava na utanipata. Pia ongea na mtu aliyekupa hii video aweze kukuelekeza zaidi. La mwisho na ambalo sio la umuhimu, wanasema mara nyingi jiunge na kampuni itakayokufundisha ujuzi mpya. Ukiona uko kwenye kampuni ambayo haikupi ujuzi mpya, achana na hiyo kampuni. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni LiveGood. LiveGood iko hapa kwa ajili yenu ili muweze kuongeza kipato cha pembeni. Asanteni.